Na kama unavyojionea hapa nje ya dimba la Azam Complex Chamazi, watu sasa rasmi wanaanza kuingia kwenda kutizama ama kujiandaa kutizama kabumbu kwa dakika zote 90. Ni Young Africans dhidi ya JKT Tanzania, maafande hawakujenga taifa. Mechi ya pili ya ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africa akiwa na kumbukumbu nzuri ya mabao 5-0 dhidi ya JKT Tanzania ambaye ana rekodi nzuri ya bao 1-0 ugenini dhidi ya Namungo. Pembeni hapa niko na shabiki wa Young Africa. Ukimwangalia hivi anakuja ngushi sio ngushi, Mayele sio Mayele. Anakuja ngushi sio ngushi. Kwa nini mashabiki wa Yanga mnapenda hivi dread dread hivi? Upo vizuri?
Tuna mwezi mtu wetu wa kufa, unajua?
Mnamwanza Fisto.
Fiston kalala Mayele.
Alikuwa na hivi dread akipiga goli akikimbia ile basi.
Kama kawaida.
Lakini sasa hivi amebaki ngushi pale. Leo bwana dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio.
Nyewe tumeshazoea. Sasa hivi ukikutana na mwana Yanga akwambia bwana sisi wazee wa tano. Tano tano. Wewe unatarajia goli ngapi hii leo?
Leo nahisi kwenye 7 hivi.
Zimepanda idadi kutoka 5 mpaka 7.
Zimepanda.
Wananchi mna sifa.
Si unajua timu yenyewe ndio kwanza inajitafuta. Bado haina mambo mengi.
Msemaji wao amesema yani wao sio kama wale KMC wa kupiga goli 5. Wao wanakuja kuonyesha kazi. Wana kitu kinaitwa double K, kichapo cha kizalendo. Yaani mnapigwa mpaka mnasema da.
Kuna maneno afu kuna kazi. Unajua Pacome? Bara lake unalijua profesa kama kawaida.
Profesa wa goli. Kwa leo shughuli iko pale pale.
Kama kawaida.
Nyinyi hamnaga shughuli ndogo.
Hatuna shughuli ndogo, 7 8.
Nakubali.
Yaani leo 7 8.
Nakubali. Leo 7 zikishuka chini hapo
8. Pacome nahisi anaondoka na mpira leo.
Pacome profesa.
Profesa anaondoka na mpira. Nkane mwanangu ana goli moja uhakika.
Nakubali.
Na au sio?
Bwana mimi nazungumza na mashabiki wa Yanga ambao wapo hapa. Bwana mzee wangu kwema? Maana umepiga kitu cha GSM. Lakini naona kama umepoa. Mimi nazoea watu ambao wamepiga vitu vizuri vizuri hawapoi.
Sijapoa.
Yaani nyinyi mwezi mkapoa.
Unapoaje kwa mfano?
Unapoaje unakuja kumwangalia Pacome.
Nakuja kumwangalia Pacome yao yao, Maxi Nzengeli mzee wa kuchomekea.
Sawa, tuangalie huku sasa ili tuende mjini. Bwana leo dhidi ya JKT Tanzania, nini hasa kutoka kwa unakitarajia baada ya matokeo mazuri katika mchezo uliopita bao 5?
Tunategemea na leo mkono kama kawaida.
Nyinyi mna trend ile ile.
Ile ile, yani ni mwendo wa back to back.
Mwendo wa mkono.
Yani mtu anakula mkono kama ilivyo yani.
Ma JKT hii yenye Masau Bwire.
Hii.
Mmeenda kuipiga 5.
Hii mzee wa mpapaso tunaenda kumpapasa tena.
Sasa hivi ana double K kichapo cha kizayuni, sio mpapaso tu.
So mpapaso lazima tumpapase, yani tumpapasa sana.
Yeye sasa nakubali. Nashukuru Makudubela amerudi.
Ai, huyo ndo balaa. Wenyewe walikuwa wanasema kwamba mzee wa kucheza mapiano wataenda kuiona mapiano kwenye nani hapo.
Bwana mimi nakushukuru bwana, wewe ingia ndani usio ukakosa nafasi. Kama unavyojionea mtazamaji wa Mpenja TV, tayari mageti yamekwisha funguliwa na mashabiki na wanachama wa JKT Tanzania, lakini pia Young Africans wanazidi kuingia ndani kwenda kushuhudia burudani hiyo. Nikukumbushe ni majira ya saa 1 kamili usiku katika dimba hili hili la Azam Complex Chamazi, na kama unavyojionea, just niwaonyeshe watu wanaingia tayari hivi sasa, ni rasmi mageti yamefunguliwa kwenda kushuhudia burudani hiyo ya soka hapo baadaye. Rekodi ziko sawa. Young Africans mabao 5 akiwa katika nafasi ya 5 ya msimamo mechi moja, wakati JKT Tanzania naye mechi moja point 3 goli 1. Nani hii leo kwenda kuondoka na alama 3? Aidha Young Africa atarejea kileleni tena kama anavyojinasibu kabla ya mechi hii. Pengine baada ya mechi hii magoli ambayo atashinda hapa yatamwezesha kukaa katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Bado nazungumza na mashabiki wa Young Africa. Bwana uko vizuri? Hebu geukia hivi. Angalia kamera.
Nipo vizuri, nipo vizuri, nipo vizuri.
Upo vizuri? Gudi guda.
Guda guda.
Bwana leo shughuli jicho lako hasa lipo kwa nani? Maana ile iliyopita wewe ilikuwa kwa Max. Wewe leo hasa nani unataka ukamuona akifanya maajabu?
Mimi kwa leo of course wote.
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 Hakuna mchezaji mbaya, lakini kuna yule ambaye unataka ukikaa kijiweni ile, ukikaa kijiweni unamwambia mwenzako bwana fulani umemuona?
Zizu. Zizu, Zizu kon kon. Huyo mtu hatari huyo.
Sasa hapo asituweke sawa. Kuna Zozo wa Pacome Profesa, alafu kuna Hafidhi Koni Koni Swe Karabuni.
Pacome huyo. Huyo Pacome, huyo Pacome huyo.
Pacome mzee wa mabrichi.
Bablichi, mimi nimekuja kwa ajili ya Pacome. Nimekuja kwa ajili ya burudani mimi.
Nakubali. Tusogee hivi kidogo. Bwana mechi iliyopita mlipata mabao 5 mechi ya kwanza dhidi ya KMC. Tutayaona tena 5 ile hapa.
Yaani hiyo mpaka ligi inaisha.
Ni mwendo wa 5-5.
Hiyo yani hiyo mwendo wa 5-5. Sasa hivi nafasi zinatengenezwa 20, 10. Sasa hivi mwendo wa 5-5.
5-5 peke yake.
5-5 sasa hivi.
Nyie hamtaki shughuli ndogo.
Sasa hivi si 5-5, magoli ya shuka.
Bwana anasema hivi sasa nyinyi ni mwendo wa 5-5 tu. Yaani mnatembea na hiyo trend.
Kama kawaida yetu. Unyama mwingi.
Mwendo wa 5G.
Leo mwendo wa leo mnacheza na kibarua kizito.
5G.
Wanajeshi hawa chini ya Masau Bwire, semaji lenye kukera.
Kwanza nikwambie kitu ndugu yangu.
Yanga hii imetayarishwa sio kwa niaba ya ligi. Na tumetayarisha hii Yanga kwa niaba ya kimataifa. Leo kama kawaida trend inaendelea, tunapiga mtu 5. Kwanza kabla ya ligi nilikuwa nashangaa sana watu wanasema ligi ya msimu huu itakuwa ngumu, ligi ya mwaka huu itakuwa nikashangaa sana kwa hawajaona Yanga ni watu gani tumewaleta. Lakini nadhihirisha mpaka dakika hii Yanga yani ligi inakuwa upande mmoja, ni ligi ya Yanga peke yake.
Mechi mbili mfuatano au tukisema hadi tatu. Tukisema mechi tatu mfuatano magoli 12 kuanzia Asas, KMC na Asas tena magoli 12 mechi tatu tu.
Ndio maana mpaka wale majirani zetu yani ambao tunakutana nao hapa hatua inayofuata klabu bingwa, ndio maana wameghairi, maana mechi ilitakiwa ipigwe pale Rwanda. Baada walivyoona waende Morocco.
Wakamwende Morocco. Uingereza hao.
Yes. Ya hii baada ya kuona lile balaa la huku wananchi ambao kila mtu anayeingia anakula tano, kila anayeingia anakula tano, wakaona ili kidogo tupunguze idadi ya magoli, hii mechi tuipeleke mbali, tuipeleke Morocco. Umeona?
Lakini mnaamini kule kule mnaweza mkapata matokeo.
Kwani tulipata matokeo kule kule. Sisi yani hatuna, yani msimu huu hatuna uwanja ambao mtu anaweza akasalimika kwa sababu tuna kikosi kizuri na umeona pale katikati kuna vilainishi vya aina tofauti tofauti, unakuta kuna Maxi, kuna Pacome, umeona? Kwa hiyo timu yani timu hii inanikumbusha kama inanikumbusha Spain ya mwaka 2010. Pale katikati ilikuwa na watu vilainishi vingi kiasi kwamba hata yule Fuadi alikopoana ana kazi ya kufanya. Unamkuta Iniesta anafunga, unamkuta ndugu yangu ule Xavi anafunga. Yeah, kwa hiyo namba 9 ilikuwa aina namba 9 ndio hii unaikuta Yanga hii sasa. Ina watu ambao kushoto inafunga, katikati inafunga. Msimu huu nakwambia wafungaji bora wanaweza wakawa wote timu ya Yanga, wachezaji wote wa Yanga kila mmoja anaweza akawa mchezaji bora akachukua tunzo ya ufungaji bora msimu huu.
Kila mmoja. Bwana, mimi nikushukuru sana.
Haina noma brother.
Mashabiki wa Young Africa hawa tayari kila kitu kipo sawa kwenda kushuhudia burudani ya dakika 90 kati ya Young Africa dhidi ya JKT Tanzania. Sisi tupo hapa, lengo letu ni kukuhabarisha na kukuonyesha kila ambacho unatamani kukiona hapa katika dimba la Azam Complex Chamazi. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo ni Tejado Justin Kasimba na kupa picha. Endelea kusalia nasi, mengi mazuri utayapata hapa.